Hello familia, jina langu naitwa Samuel Mdotta. Namshukuru Mungu kanipatia neema tena wakati huu kuwa pamoja na wewe. So nikukaribisha sana kwenye channel yetu nzuri ya Mwanzo Media Pro. So kama bado huja subscribe, basi ni wakati wako mzuri, nenda pale subscribe channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata notification au taarifa nyingine zaidi ambazo kila mara ambapo tunaweka masomo yetu mazuri, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata masomo yetu mazuri. Lakini pia ni vizuri ukashare ndugu jamaa na marafiki wakapata habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi mimi ni mzima na naendelea vizuri, sijui kwako wewe uhali gani, mpenzi mtazamaji wa channel yetu nzuri. Naamini pia unaendelea vizuri, lakini kama huko vizuri, basi neema ya Bwana ikakuponye, ikakuangazie na ukarejee katika afya yako ukawe mzima. Siku ya leo Bwana amenipatia neema tena, akawa amenipatia tafakari tu fupi ya kutafakari baadhi ya vitu, so nikatamani nije pamoja na wewe kushare jambo hili. Naamini mpaka tutakwenda kulimaliza litakuwa ni sababu ya kutupatia nafasi nzuri ya kujifunza na kwenda kufika kwenye hatua nyingine nzuri ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tumuangalie mtu mmoja hivi alafu tutajifunza kitu kutoka kwake, na tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kujifunza kutoka kwake. Ila kama bado huja subscribe channel yetu, nirudie tena, nenda pale subscribe. Lakini pia kama una swali lolote kwenye comment pale, hebu niulize, ask anything, jambo lolote lile uliza pale, alafu mimi pia nitaenda kujibu na jina la Bwana litatukuzwa. Ila zaidi kuliko yote, kuwa na feedback ni vizuri. Kama umebarikiwa ni vizuri, nenda pale kwenye uwanja wa message ya kwenye comment pale, comment. Nikipata feedback kutoka kwako nitafurahia sana na nitamtukuza Mungu kwa ajili yako. Unaweza kufungua pamoja nami kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 25. Marko 5 mstari wa 25. Marko 5 mstari wa 25. Kuna mwanamke natamani tumwangalie huyu mwanamke. Mimi kwangu amekuwa ni wa tofauti sana, tofauti sana. So natamani tusome kwanza, alafu kuna kitu tutakipata kutoka kwake. Marko sura ya 5 mstari wa 25 anasema, hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitaponywa. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka, akageukia ule umati wa watu na kuuliza, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi gani umati wa watu ulivyokusonga, waweza kuuliza ni nani amekugusa? Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemgusa. Yule mwanamke alijua kilichotokea, akaja akaanguka miguuni pake akitetemeka kwa hofu. Akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye maisha ambayo tunaishi siku za leo, shida tunajiwekea mipaka na shida tunamwekea mipaka Mungu, kwamba Mungu uwezo wa kutenda umefikia hapa, kwa hiyo ukomo wa kufanya Mungu ni hapa. Lakini tumesahau kwamba Mungu yeye, ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema yeye aliziumba mbingu na nchi, kwa kila kitu, hakuna kitu ambacho kilifanyika bila yeye, bila neno, na neno ni yeye, si ndio? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilifanyika pasipo yeye kusema au kuamuru kitu kitokee. Kwa maana hiyo ni kwamba kila kitu kilichopo chini ya jua Ni mali ya Bwana. Kuna andiko moja linasema kila kitu, fedha na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo utakuja kujua kwamba kuna wakati tunapomwekea limit, tunamwekea limitation Mungu, na Mungu naye ni kama tunamzuia ashindwe kufanya. Naye ni Mungu, yeye sio roba, yeye sio kibaka, yeye sio mnyang'anyi, yeye sio wa kuforce, wa kung'ang'aniza kwamba okay, mmeniwekea mipaka mimi nisifanye, nang'ang'aniza nifanye. Hapana, yeye hayuko hivyo. Yeye ni mwema. Kwa hiyo ukimzuia asifanye, basi naye anatulia. Ndio maana ukisoma kwenye andiko moja anasema tazama nabisha kwa upole, kwa unyenyekevu, hang'ang'anizi, haendi kuvunja mlango kwamba ng'ang'anizi, jamani nataka kuingia ndani. Nabisha. Mtu akinifungulia mimi nitakaa ndani ya yule mtu. Ila ukinizuia nisiingie, basi mimi kwa upole na unyenyekevu siwezi kuingia ndani, nitakaa nje nitulie. Si ndio? Lakini ukiniruhusu niingie, mimi nitakaa pamoja na wewe, nitakula pamoja na wewe, nitakunywa pamoja na wewe, tutasemezana. Kwa kama ukisemezana kwa urahisi tu, ni kwamba Yesu atakuwa mlinzi wako. Yeye atakuwa ni kiongozi wako. Kwa jambo lolote baya litakapokujia wewe, halitakukuta moja kwa moja wewe, litamkuta yeye. Likimkuta yeye, yeye ni source ya kila kitu, yeye ni yote katika yote. Kwa hiyo kwa maana hiyo ushindi lazima utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke yeye, tukirudi kwenye somo, yeye alitanua mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kuna mahali anasema kwamba alienda kwa matabibu, lakini alitumia fedha nyingi, lakini hakukimfaa kitu. Yani hakupata chochote kile ambacho alikitaraji. Zaidi ya yote alitumia tu fedha zake, sababu alienda kwa matabibu wengi, kwa waganga alienda, alitumia fedha zake, lakini hakuna msaada wote ambao aliupata. Zaidi zaidi tu alitumia tu fedha zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii siku akaazimia ndani ya moyo wake, anasema mimi nikikutana na Yesu leo, leo nikikutana na Yesu, nikigusa pindo la vazi lake tu, mimi nitapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuja kuona kwamba hata kwenye maisha yetu ya kawaida hizo imani zinayeyuka. Kwenye maisha yetu ya kawaida imani kama hizo zinapotea, hatuzioni. Na kwa nini hatupokei? Hatupokei kwa sababu hizo imani hatuziweki. Hatumwamini Mungu kwa kiwango kama hicho. Na sisemi kwamba lazima tumwamini Mungu kwa kiwango kama hicho, lakini inaweza ikawa ni kama picha, inaweza ikawa ni kama fundisho, inaweza ikawa ni kama mfano wa sisi kumwamini Mungu zaidi ya hapo au hapo, ili tuweze kupata vitu vizuri kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu matarajio kwetu sisi anataka tumwamini, tuamini kwamba yeye anaweza kufanya, tuamini na kukiri kwamba yeye anaweza kutenda. Japo wakati mwingine mazingira yanaonyesha ni kama haiwezekani vile, lakini pamoja na yote bado lazima tuunde imani zetu mbele zake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwa huyo mwanamke, unaona kwamba yeye akaazimu ndani ya moyo wake, maana amechoka, ameenda kwa waganga, anasema ametokwa na damu zaidi ya miaka 12, ni miaka mingi. Huyu ni mtu mwanafunzi kabisa, anaenda shuleni, si ndio? Anaenda shuleni kabisa, ni mwanafunzi mtu mzima, ni miaka ya mtu mzima ambaye anaenda shuleni. Mwanafunzi kabisa ambaye anauelewa. Unaweza kumwambia hata akasonge ugali unaweza kumpatia kazi, ukampatia jambo lolote akalifanya na akaenda kufanya kwa ufanisi mzuri, ukampatia kazi, jukumu lolote akafanya na akafanya pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ni muda mrefu, lakini huyu ikafika wakati amechoka, anasema sasa shida zangu namkabidhi Yesu. Shida zangu mimi nimechoka na hizi shida, namkabidhi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine tumekuwa tunapofika mwisho tunasema sasa Mungu hawezi kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alitembea kote, maana alienda kwa waganga akaona wameshindwa, akaenda kwa matabibu akaona wameshindwa, akasema sasa okay, mimi nafanyaje? Nikate tamaa? Hapana, yuko Yesu. Yuko Yesu. Nataka nikwambie hata wewe unapopitia kwenye wakati mgumu, kumbuka kwamba yuko Yesu mwenye uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo unafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye uwezo wa kukuponya yuko Yesu. Kumbuka unapoona mazingira, hali, vitu vyote vimefika mwisho, kumbuka kwamba yuko Yesu mwenye kuweza kukuuisha tena. Kumbuka kwamba yuko Yesu mwenye uwezo wa kukuongezea nafasi nyingine. Kumbuka yuko Yesu mwenye uwezo wa kukusaidia. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu alikumbuka kwamba yuko Yesu. Pamoja na mimi kuzunguka mambo mazingira yote, yuko Yesu. Nataka nimpatie shida yangu Yesu. Nataka nimpatie shida yangu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huna sababu ya kulia, huna sababu ya kukata tamaa. Kusema okay, mimi nimekaa chini. Siku moja kulikuwa kuna mtu mmoja Amekaa zaidi ya miaka 35. Anaulizwa unataka nini? Akamwambia Bwana, mimi kila mara tu birika inapokuwa ikitibuka, mtu mwenye nguvu kunizidi mimi huwa anaingia mbele yangu. Kwa mimi nangoja tena. Kila birika ikitibuka tu kuna watu wenye nguvu, wakiingia wale wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamuuliza unataka nini? Yeye anatoa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, huna sababu ya kutoa sababu. Huna yani hauruhusiwi kutoa sababu. Eleza unataka nini? Jioni ya leo na mimi nakuuliza unataka nini? Usianze kuleta sababu, nataka kupona. Usianze kuleta sababu, nataka kuona. Bartimayo alisemaje? Akaulizwa unataka nini? Akamwambia mimi nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Alivyosema hivyo, Yesu akampatia kila ambacho alikuwa anakitaka. Yesu akaachilia uponyaji ndani yake. Yesu akaachilia uwezesho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunajinyima sisi wenyewe sababu tunatamani kwenda na mazingira. Mazingira hayaturuhusu sisi kufanikiwa. Lakini tukiyasikiliza mazingira hatupokei vile vitu kwa sababu tumeyasikiliza mazingira. Tukiyasikiliza mazingira hatupokei yale ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kutie moyo jioni ya leo, wakati huu ambao unanisikiliza. Mungu aachie neema yako. Unapofika mwisho mkumbuke kwamba yuko Mungu. Kumbuka yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mazingira. Wakati mwingine hata majirani, rafiki wa karibu wamekuacha, ndugu wa karibu wamekukimbia. Mwamini kwamba yuko Yesu, rafiki wa karibu. Amini yuko Mungu mwenye uwezo. Wakati mwingine biashara yako haijaenda vizuri, lakini kumbuka kwamba yuko Mungu. Wakati mwingine ni huduma, wakati mwingine ni huduma yako ni kama haieleweki. Kumbuka kwamba yuko Mungu mwenye uwezo wa kuiwisha. Wakati mwingine ni maisha yako ni kama haeleweki vile. Unafanya kazi huoni faida, unafanya kazi madeni yanazidi tu kwenye familia. Wakati mwingine umekuwa ukidharauliwa, mke wako anakusumbua. Wakati mwingine unapitia kwenye shida, ugonjwa. Kumbuka kwamba yuko Yesu mwenye kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu mwenye kuponya. Yuko Yesu mwenye kukuwezesha kupatia nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Shida tunampatia mipaka. Huyu Yesu tuliye naye. Na sometimes sababu tunaona tu padogo, tunaona tunachukulia poa, tunachukulia kawaida kwamba Yesu tuliye naye ni wa kawaida. Lakini nenda kaulize mapepo kule kuzimu, wanamuonaje huyu Yesu tunayemchukulia poa sisi? Bwana Yesu asifiwe. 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 Sasa huyu mwanamke alipoenda kugusa ile pindo la vazi alipokea uponyaji. Huyu mwanamke alipoenda yani ile nia yake ile aliyoweka ndani ya moyo wake, lile azimio lake aliloweka ndani ya moyo wake, mwisho wa siku akaenda kupokea uponyaji kama vile ambavyo alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanauliza, mwalimu vipi wewe ni watu wanavyokusonga hivi na hili kusanyiko la watu linakugusa gusa hivi, afu unauliza nani amekugusa? Kwa nini unasema hivyo? Yesu akasema nani amenigusa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe unaweza kuwa na Yesu, upo na Yesu karibu, ukamgusa kwa mguso wa kawaida, lakini ukizamilia ndani ya moyo wako kumgusa Yesu, utaona utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuombea neema ya Bwana ikawa pamoja na wewe. Ukiwa na Yesu mguse, weka nia ndani, weka shauku, unda shauku ndani ya moyo wako. Weka shauku ndani ya moyo wako. Biblia inasema tumtwike fadhaa zetu sisi, tumpeleke shida zetu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kulia na shida yako mwenyewe. Mpeleke Yesu. Yeye amekufa mara moja tu pale msalabani. Yeye amekufa mara moja tu pale msalabani, sio? Amekufa mara moja pale msalabani. Kufa kwake kule msalabani ni kwa ajili ya kuzichukua dhambi zetu, kwa ajili ya kuchukua masikitiko yetu. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejivika fadhaa zetu, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeokolewa. Kwa nini uendelee kulia? Kwa nini uendelee kuomboleza? Kwa nini uendelee kupata shida, kuwa na misiba tofauti tofauti? Kwa nini uendelee kupata manyanyaso kama haya wakati Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako? Usikubali. Huyu mwanamke hakukubali, hakukubali kabisa kupitia kwenye hali ile wakati Yesu yuko. Na wewe nataka nikutie moyo, usikubali. Usikubali kupitia manyanyaso wakati Yesu yupo. Usikubali kupitia shida na dhiki wakati Yesu yupo. Kama Yesu yuko, basi peleka shida zako mbele zake. Peleka mashtaka yako mbele zake. Usimlalamikie Mungu, yeye hataki kumlalamikia. Usiweke complain mbele zake kwamba Mungu, kwani hujaniponya? Mwambie Yesu, Na uleta ugonjwa huu mbele zako. Mwambie Yesu, naikabidhi kazi yangu mikononi mwako. Kazi yangu haiendi vizuri, naikabidhi mikononi mwako. Mwambie Yesu, nakabidhi familia yangu mikononi mwako. Namkabidhi mke wangu mikononi mwako. Nakabidhi watoto wangu mikononi mwako. Nataka nikwambie, ukiruhusu Yesu aongoze familia yako, hamwezi kupotea. Hauwezi kupotea. Hauwezi kupotea. Ukimruhusu aongoze maisha yako, you never, never, huwezi kupotea, huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Natamani kuombea Mungu akusaidie, kupatie neema ya uwezesho, ukaone kama vile ambavyo anaona. Ondoa mipaka ambayo umeiweka, ambavyo umeviweka, ona umemwekea. Mruhusu, mpatie nafasi, mpatie chumba a control, mpatie nafasi ya tawale maisha yako, mpatie nafasi ya tawale kwenye kazi yako, mpatie nafasi, mruhusu tu. Ukimruhusu utaona mambo yakitokea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, hata kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amekuwa akinisikiliza wakati huu Bwana kwenye kipindi hichi kizuri. Baba, namkabidhi mkononi mwako, achilia neema ya uwezesho. Tumeenda kujifunza namna ya kusubmit kila kitu mbele za Mungu na mbele zako Bwana, kwa sababu wewe unajua vile ambavyo unatenda, unajua yale ambayo unayafanya. Baba, achilia neema yako, achilia neema ya uwezesho, achilia neema ya urahisi wa mambo katika jina la Yesu. Hata kama msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hichi Bwana anapitia wakati mgumu, achilia roho ya upenyo, achilia neema ya upenyo, achilia nguvu na uwezesho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine anapitia kwenye changamoto za kikazi, mwingine anapitia changamoto za kifamilia, katika jina la Yesu achilia uwezesho wako Bwana, achilia neema yako Jehova, achilia nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema na mwaminifu Bwana, tunatamka neema, baraka na uwezesho katika jina la Yesu. Baba, tawala kwa neema yako Baba, tawala kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu Bwana kushukuru, amen. Amina. Mungu akubariki sana, unaenda kutufuatilia, lakini nikukumbushe pia, kama bado hujasubscribe channel yetu, nenda pale subscribe, share, comment, like. Lakini pia nikipata feedback kutoka kwako nitafurahi sana. Kitu gani tukiongeze kwenye kipindi chetu kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, na Mungu akubariki sana na kufurahia, na binafsi nafurahia. Lakini mwisho, kama bado hujaokoka, hujampokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa sababu huwezi kupata access ya kimungu kama bado hujafanyika kuwa mwana wa Mungu. Sisi wote ni wana Mungu kwa maana ya kwamba ni fresh, tumezaliwa baba yetu Adamu, ndio katika mwili, lakini katika roho lazima uzaliwe mara pili. Kwa yule mtu anauliza, anasema hivi, inapaswa inawezekanaje mtu akazaliwa tena mara pili? Yani anaweza kaingia tumboni kwa mama yake akiwa mtu mzima tena? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kuzungumza kuzaliwa huku ni kuzaliwa upya kwa kiumbe kipya ndani ya Kristo na kuwa kufanyika mwana. Unavyozaliwa unazaliwa katika roho, sio katika mwili tena. So nikutie moyo, kama bado dhambi zinaendelea kukusumbua, unaendelea kupata changamoto yoyote, huwezi kushinda kwenye haya maisha. Kama ni kijana huwezi kushinda uzinzi. Kama ni kijana huwezi kushinda utumiaji wa madawa ya kulevya, huwezi kushinda ujambazi, huwezi kushinda hivyo vitu vyote kwa akili zako, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Nikutie moyo, kama bado hujaokoka, kama bado hujaokoka na hujampokea Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yako, natamani umpokee leo. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto anasema saa ya wokovu ni sasa, hakuna wakati mwingine tena. Namba zangu ziko hapo, nitazitaja tena. Unaweza ukanitafuta na tukashirikishana baraka hizi na ukampokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwingine ambaye una changamoto yoyote, una jambo lolote unatamani kuuliza, ni vizuri ukanitafuta, alafu tukacommunicate, na mwisho wa siku jina la Bwana likatukuzwa. Kabla ya yote, ili upokee hizi baraka za kimbingu, lazima kwanza ufanyike kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupotea hivi vitu vyote, utapokea, sababu unasema mvua inanyesha kwa watu wote, lakini ukijiungamanisha sasa ukafanyika kuwa mwana, utapata vitu vingine vizuri zaidi. Kuna vile vingine ambavyo vinatolewa kwa ujumla, kama vile huyu mwanamke huenda akawa hakuwa na ushirika na Yesu, lakini alipata tu ile favor ya pamoja ya ujumla, kwa sababu ni katika mwili ni mtu wa Mungu. So nikutie moyo, kama bado hujaokoka, Chukua nafasi hiyo na Mungu atakubariki. Nikutajia namba zangu kama una shida yote, changamoto yote, utawasiliana pamoja na mimi 06 222 681 91. Wasiliana pamoja na mimi kama una changamoto yoyote, na ni matumaini yangu Mungu atakuinua na kukupatia nafasi nyingine ya baraka. Lakini kubwa kuliko lote, Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu vingine vizuri na vya baraka sana. God bless you so much. Mungu aendelee kukulinda na kukuponya. Kwa hiyo na siku yenye baraka, yenye nguvu na ushindi kwa jina la Yesu. Amen.